For the public consumption. Gin Man is here.
Young man, you too girly, girly. You just a flash it on the world. Young man, you too girly, girly. You just a flash it on the world.
Kama mapenzi pilipili, lako laniwasheni wewe, shakupa moyo na mwili, uwe wako uchukue.
Mbona unapiga kelele? Waita ongeza tulewe. Sambona unapiga kelele? Leo mimi natoka na wewe.
Hizo ni sauti tatu za wasanii watatu tofauti kwenye nyimbo tatu tofauti pia. Sauti ya kwanza ambayo umesikia hapo ni ya msanii mkongwe kutokea Jamaica aitwaye Sophie George kwenye single to Gili Gili iliyotoka mwaka 1985. Hiyo ni Sweet Reggae. Na msanii wa pili ambao umeweza kumsikia hapo ni kutokea nchini Tanzania, Zuchu akiwa na Dadi Pozim, single inaitwa Zawadi, imetoka kwenye kipindi hiki cha Valentine na ni kazi nzuri sana ya kimapenzi. Kazi ya tatu ni ya KELECHI Africana, ina takriban mwaka mmoja tangu kutoka kwake. Kazi hii inaitwa Alcohol. Sasa kwa nini nimekusikilizisha kazi zote hizi tatu? Ni kutokana na kufanana pakubwa kwa MELODY ambazo wamezitumia kwa uchache Zuchu pamoja na KELECHI Africana kwenye kazi ya kimuziki ya msanii huyo kutokea Jamaica, mwanamama Sophie George. Sasa nimekuletea taarifa hii na hii ni kutokana na hiki ambacho amekisema KELECHI Africana, msanii huyo kutokea 254 nchini Kenya, kwa kudai kuwa yeye ni genius kwa kile ambacho amekifuatia Zuchu kupitia single hii ya Zawadi kwenye MELODY ambayo ameitumia kufanana pakubwa na MELODY ambayo ameitumia, licha kuwa kazi zote ukizisikiza ni kazi ya Zuchu na kazi ya KELECHI zina utofauti mkubwa sana. Single ya Zuchu ni madhi ya Zouk, lakini MELODY ambayo ameweza kuitumia na MELODY ambayo ameitumia KELECHI zote zina mfanano mkubwa sana, lakini sio MELODY zao. Hii ni MELODY kupitia kazi ya kwanza ambayo umesikia hapo itwayo Gili Gili ya Sophie George. Sasa KELECHI kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare screenshot ya kazi yake Alcoholic ya mwaka 2023, kisha kwenye ile MELODY ambayo ina mfanano mkubwa sana na single ya Zuchu, lakini pia hata kwenye his comparison akawa ameambatanisha na hiyo single ya Zuchu, na kisha kwenye comment kuandika genius, right, akaweka emoji za kucheka, kisha hashtag bwi, hashtag soundchief. Na kama unavyofahamu huyu jamaa KELECHI Africana ni mtayarishaji wa kimuziki, msanii na pia mwandishi. So hii ni kazi yake ambayo yeye kwa mazingira ambayo ameweza kutengeneza hapa ni kama Zuchu ameweza kuiba MELODY ambayo ameweza kuitumia, lakini kama ulivyofahamu tu sampling inaruhusiwa kwa msanii yoyote, na yeye ambacho alikifanya KELECHI ni kutumia MELODY ya kile ambacho kimeshafanyika mwaka 1985 and the same kwa Zuchu ambacho alikifanya ni kutumia MELODY ya kile ambacho kilifanyika kwenye kazi ya kimuziki ambayo KELECHI alikuwa amekwisha kufanya mwaka mmoja uliopita. Na KELECHI sio star, ni mtu ambaye ana umaarufu mkubwa sana kwa hapa Afrika Mashariki kwa kazi zake, lakini maybe ameamua kutumia hili kama tobo sasa ni kuweza kuzungumziwa kuwa Zuchu ameiga kile ambacho amekifanya kwenye kazi yake ya kimuziki, lakini kama tu wewe ni mfuatiliaji mkubwa sana wa kimuziki utafahamu kabisa wote wameiga kwenye kazi zamani, licha kwamba maudhui kazi za kimuziki ya beats production zina utofauti mkubwa sana kwa msanii mmoja na mwingine. Yani wameiga MELODY kwenye Sweet Reggae, Zuchu yeye ameweza kuweka kwenye maadhi ya kimuziki wa Zouk, lakini pia KELECHI yeye ameweka kwenye midondoko ya kazi za kimuziki ambazo kwa asilimia kubwa anatumia. Hii ni kama gengeton. Sasa KELECHI ameweza kujichukulia kama pointi tatu kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Wengi mashabiki zake kuamini ya kuwa Zuchu ameweza kumuiga. Nitakusomea baadhi ya comments juu ya reaction ya Wakenya. Kuna huyu The Last akashusha tu emoji za kucheka. Bab Smart akashusha comment ya Watanzania hawana jipya ni kukopi tu. Bwiza akasema even KELECHI copy, amekopi hii MELODY kwa mtu but I don't remember the real owner of this sound, and kuwa KELECHI mwenyewe ameweza kukopi hiyo MELODY. Peter Brit akasema uwe ndo maana nilikuwa nashindwa nimesikia wapi ile MELODY. It's Meg akashusha emoji za kucheka, lakini pia akashusha emoji kwenye comment nyingine ya fire. Ni reaction ya watu wachache ambao wameweza kumuunga mkono, lakini mmoja ameweza kushtukia hiki. Na kama unavyofahamu sampling upande wa beat, baadhi ya lyrics, lakini hata MELODY inaruhusiwa kwa msanii yoyote kwenye kazi yoyote, ikiwa tu msanii husika anakuwa amefanya in a legal way, yani kwa kupata idhini ya mhusika. So huenda kila mmoja ameweza kufanya hivyo, and that's why imekuwa ni rahisi kwa kazi zao kuweza kutoka kwenye nyakati tofauti.
Na pia kuwa na mapokezi mazuri. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.